Mama Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Hongera sana kwa huduma hii ambayo umeifanya. Nafahamu kama mwanamke ndani ya familia si neno dogo. Unaletewa mtu kwenye familia hayuko sawa, una watoto wako, kuna ratiba za maisha, lakini umekubaliana na hili jambo, ukaungana pamoja na mchungaji, mmemlea kijana huyu, hatimaye amefika hapa. Yaani huu ni ushuhuda na ni jambo ambalo linatia moyo pia hata kwa wanawake wengine, especially wanawake watumishi, wanapokabiliana na mambo kwamba kuwa na utayari. Kwa hiyo tunakupongeza sana na kusema Mungu akubariki.
Amina.
Karibu sana. Tungependa kujua tangu umempokea kijana hapa, labda ni changamoto gani ambazo umepitia wewe kama mama ndani ya familia?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu tangu siku ile alipofika na baba, maana siku ya kwanza alipoombewa kanisani tuliwaacha huko na mchungaji, lakini wakaja na wazee wa kanisa kwenye mida ya saa 1 nyumbani, akadai kwamba mimi nimekuja naye huyo natakiwa tukae naye hapo nyumbani muangalie mimi mwenyewe. Kwa kweli tulishtuka kama familia. Tukasema kwa kweli tunaletewa mtu ambaye hajielewi kwenye familia. Hata juu ya watoto pia nilipata mashaka kwamba je, mazingira yake baadaye hawezi kubadilika ghafla, labda akaanza hata kupiga watoto. Baba akatutia moyo akasema hapana, huyu ni mtu ambaye mimi ninaendelea kuomba naye na Mungu ataendelea kumtetea, wala msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo tukaendelea kukaa naye na baba akaendelea kuwa naye karibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujazurika kwa kitu chochote.
Na una watoto, mama mchungaji, una watoto wangapi?
Mimi na watoto 6.
Wana umri gani labda?
Kuna mwingine ana miaka mkubwa kabisa ana miaka ya 20 saizi. Mwingine ana miaka 18 na wengine wanafuatia.
Miaka 20 na miaka 18 ni kama ni watu wazima wenye uwezo wa kujitambua. Na unapokuja moja kwa moja kwenye himaya yao ni kama unawaingilia. Kuna vitu wamezoea, pengine hawatavipata, kuna kausumbufu kanatokea. Na mara nyingi watashindwa kuripoti kwa baba, lakini mtu wa kwanza kukugasi ni wewe. Usumbufu gani uliupata kutoka kwa watoto wako?
Ni kweli usumbufu nilioupata ni kwamba watoto walikuwa na hofu kwamba baba kweli ameamua kubeba mtu kichaa anamleta nyumbani, sisi tutaishije hapa? Kwa hiyo mtoto nilikuwa namsindikiza hata kutoka kule aje chooni, inabidi mimi nije naye. Anaogopa hata yeye mwenyewe nikimwona tu amenyanyuka, mimi na watoto wote tunakimbia. Tunaogopa, lakini baba akawa anatutia moyo kwamba amesimama tu ni kama binadamu kama nyie, labda anafanya vitu vingine, kwa hiyo msiogope. Kwa hiyo kadiri tulivyoendelea watoto pia walimzoea na mpaka sasa wanamzoea na wanampenda sana hapa nyumbani. Amekuwa baraka katika familia yetu.
Na labda kwa masuala ya kiuchumi na nini haijaleta usumbufu kwamba gharama imeongezeka kwa masuala ya uchumi na chakula na nini, haikuleta usumbufu?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tangu ameletwa, masuala ya kiuchumi, labda gharama za maisha zimeongezeka, kinachopatikana ndo tunakula pamoja. Ninachokula mimi ndo anachokula yeye. Tunamshukuru Mungu kwa hapo.
Kama tulivyotangulia kusema, hili sio jambo jepesi, na kuna wamama wachungaji wengine wanakabiliana na mambo ya kufanana na haya kama haya, mambo mengi, lakini hawako tayari kuyakabili. Unamwambia nini mwanamke mtumishi mwenzako yale mambo anayokabiliana nayo katika hii ni moja ya kuisapoti huduma, unamwambia nini?
Mimi ninachowashauri tu wa mama wachungaji wengine wakubaliane na mbeba maono, kwa sababu mchungaji ni mbeba maono, amelibeba ili akijua kwamba Mungu atatenda jambo juu ya huyu mtu. Kwa hiyo anapolileta jambo ndani ya familia, sisi wa mama wachungaji tusiwe wapinzani wa jambo la mchungaji ambapo Mungu amemuonyesha kwa wakati huu.
Lakini muujiza huu umetendeka ndani ya huduma yenu. Limeleta mabadiliko yoyote mara baada ya kumwombea kijana huyu akafunguka na jamii imeona hali aliyokuwa nayo na sasa hivi ni mzima? Kwenye huduma limeleta maongezeko yoyote?
Kwa kweli limeleta msisimko hata sio mdogo, kwa sababu mpaka majirani wanasema kwa kweli huyu Mungu wa Richard Kayewa ndio anayestahili kuabudiwa. Maana walikuwa wanamjua kijana fika alivyokuwa anakula jalalani, analala jalalani. Kwa hiyo hata juzi walikuja wengine pale wanasema hakika huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, anahitaji kusapotiwa, anahitaji pia kuombewa, kwa sababu huyu baba mazingira aliyokuwa nayo yalikuwa ni mazingira hatarishi sana, kiasi kwamba hakuna mtu aliyeamini kwamba leo anamuona akiwa hivi anaendesha baskeli. Nikiwa mimi nimechoka, labda nimetoka kwenye shughuli zangu, ananisaidia, anapika ugali tunakula, namwambia kata wa huyu, kata wa huyu, anaingia jikoni anapika kama kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu, najisikia furaha na sitamani atoke nyumbani kwangu.
Ni jambo la baraka sana lenye kufurahisha. Kiukweli tunawapongeza sana pamoja na baba. Yaani tunasema jina la Bwana libarikiwe na Mungu awabariki, azidi kuwainua na kufanya mambo mengine makubwa ambayo amekusudia kufanya kupitia huduma yenu.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Amina, tunashukuru sana mtazamaji wa NYTV. Kama ulivyosikia, haya ndiyo ambayo Mungu ametenda. Kijana sasa hivi ni mzima kabisa, anaweza akapika, anaweza akatumwa mahali kutoka katika hali ambayo alikuwa nayo. Endelea kutufuatilia, maana tunaye hapa kijana huyu, naye tutaongea naye tuone kwamba ana hatua gani, umuone moja kwa moja sasa kwamba ana hatua gani mpaka hivi sasa.
Wakorintho wangapi?
Wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema 14 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndiyo, sura mstari unasemaje? Soma.
Mtazamaji, kama tulivyokuambia na kusikia kwamba mchungaji hapa hayuko peke yake, wapo wapangaji wengine na wao wameshuhudia tukio hili tangu mwanzo mpaka hivi sasa. Tunaye hapa dada ambaye ni mpangaji miongoni mwa wapangaji katika nyumba hii, naye atatuambia ushuhuda mchache kuhusiana na kijana huyu. Dada, habari yako?
Ni nzuri za asubuhi.
Salama, Bwana asifiwe.
Amina, karibuni. Kwa jina mimi naitwa Agneta Alex, ni mkazi wa mtaa wa Railway Nyamagana.
Asante sana. Hebu tueleze kwa uchache, unamfahamuje huyu kijana
Kiukweli huyu mbaba mimi mara ya kwanza kipindi namuona, nimuona alipomleta mahali hapa hapa, kwa nilikuwa sijui anakaa wapi. Nilipomuona hapa nikaa naogopa mara ya kwanza. Ndio nikaa nasikia sikia wanasema kwamba ni kichaa, ni kichaa. Lakini tumekaa hapa, tumekaa muda siku sio nyingi, tukaanza kumzoea, nimemzoea yeye, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
na usumbufu gani mliwahi kupata kutoka kwake? Maana mko eneo moja sasa hivi.
Kiukweli katika usumbufu wewe alikuwa ni msumbufu sana yani. Maana mpaka umzoee ilikuwa ni kuchukua muda. Ukiweka hiki anakitoa, umeweka sabuni anachukua anatupa, ukiweka maji hapo anamwaga, yani alikuwa anavurugu vurugu sana kwa kweli.
Kwa hiyo umeshuhudia kabisa na macho yako kwamba alikuja akiwa hayuko, yani ni kichaa, na sasa hivi ni mtu ambaye ni mzima na anafanya shughuli zake.
Alikuja yani hawezi chochote kile, ila kwa sasa nashukuru Mungu anaendelea vizuri. Unaweza kumwambia toa hiki na akafanya, peleka hivi anafanya. Ila mwanzoni alikuwa anatukana matusi mengi tu ya Kisukuma, yani we mwenyewe unashindwa mwanzie wapi ufanyeje, lakini sasa hivi unamuelekeza vua viatu anavua, vaa nguo anavaa. Kwa ndio hivyo nashukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri.
Haya, asante sana, tunakushukuru.
Nashukuru na nyie pia, karibuni tena.
Asante. Mtazamaji, ninaye hapa mtoto huyu, ni mtoto wa mchungaji. Ujambo?
Si jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Richard.
Wewe ni mtoto wa ngapi wa mchungaji?
Wa 4.
Una umri wa miaka mingapi mpaka hivi sasa?
14.
Wakati baba amekuja na huyu mtu ambaye ni kichaa na anasema sasa anakuwa hapa nyumbani, mnakuwa mnaishi naye, nyie wewe ulichukuliaje hili jambo?
Kwanza alivyokuja alikuwepo yupo kwenye hali nyingine, hata alikuwepo anamwaga maji akikuta kitu anatupa, lakini sasa hivi Mungu kambadilisha.
Usumbufu gani ambao mlipitia mkiwa naye?
Alikuwa anamwaga maji akikutana na kitu anakitupa.
Kwa hiyo sasa unashuhudia kwamba amepona kabisa na anaweza kufanya vitu.
Ndio.
Kitu gani ambacho anaweza kufanya?
Sema anaweza akaendesha baskeli, anaweza akaosha vyombo, kila kazi anaweza.
Haya, asante, tunashukuru.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.